Wapenzi watazamaji, karibuni sana katika tutorial za Mhando Graphics Designer. Leo hii tutajifunza namna ya kutengeneza web banner. Tutatumia Photoshop. Tuta new document. Size yetu tutatumia hapa, tutaweka sentimita 15 kwa 5. Resolution tutaweka 300, RGB, tutaweka create. Ni hapo picha tutakayotumia hii hapa, tutaitoa lock, drag na kuiweka hapa. Usiplace picha. Kama utaplace picha, basi hakikisha kama kazi hiyo unaenda kuprinti, unaprintia katika mashine yako au utasave katika mfumo wa picha, au unaweza ukampa mtu editable file kuepusha ile picha kupotea, au wakati kwenda kufungua kule isiwepo, kwa sababu ukiplace maana kwamba nakuambia kile kitu kipo hapo hapo. Kwa hiyo hata ukiprinti, hata muda wote ukifungua katika mashine yako inakuwepo, ile muda mwingine ukifungua katika mashine za watu wengine ile picha inakuwa haipo. Kwa hiyo mara nyingi penda kutumia kuidrag, kuiweka na kuopen picha direct kuliko kupress. Press tatizo lake moja ni hilo. Naweza picha ukapress kule kwangu isitokee unapokuja kuprint. Baada ya hapo hii picha tutaichukua, tutaiongeza kidogo, tutaipunguza kidogo, tutaweka hapo, tutaweka hapo. Okay, tunataka kama muonekano fulani wa kufifia ili kuendana na background yetu, kwa hiyo tutatumia brush kufuta. Tuta select kazi yetu, tutaweka hapo, tutafuta namna hii, tutengeneze kama kiuhalisia fulani, tutapunguza opacity mpaka hapo. Tutachukua pencil hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa, hapa pia hapana, tutaandika kahawa yetu, take space, take okay. Font tutakayotumia ni Arial, au tutaweza kutumia hii tu nayo nzuri Mario. Taongeza kidogo, tutaweka 30 hapa, itaonekana vizuri. Tutaweka hapa, change color to black, tutatumia triangle, Tutatengeneza gradient fulani ambayo isilete show mbaya. Tutaweka okay, uta control, uta shift, uta open bracket, tutakuja juu hii gradient yetu tutatengeneza, tutarudi kwenye layer, tuta rasterize layer, tutachukua brush, ongeza opacity ya brush, utapunguza kiwango, utafuta kidogo, ina muonekano mzuri, utailock layer isisumbue. Baada ya hapo tuta change color ya font, tutaweka white, tuta drag peleka juu, tuta control plus J, tuta change color, tutaweka black hii hapa, hii tutashusha chini kitu cha namna hiyo, tutatengeneza stroke au baada ya hapo utatumia tena rectangular tool mpaka hapa, utapunguza kidogo. Kitu kitakachofuata utatumia hii paste selection. Na licha ya hivyo unaweza kutumia hata hii, tutakunja haka hapo, inaonekana kwa mkunjo huo. Tuta control plus J, tuta change color hapo, tutaipeleka kwenye nyuma kidogo, tengeneza kama muonekano hako. Baada ya hapo tutaandika maneno zao letu.
Punguza kidogo. Tumia hii hapo, tutaweka apply, tuta change, tutashusha chini kidogo. Sawa yetu weka herufi ndogo yenye ubora, type
Nitaweka 15.
katikati, change font, tatumia hii, ta change color to white, tutaweka okay. Hapa tutaipigia mstari hapa,
Hapa.
tutaipunguza kidogo, tutaweka okay. Kama utakuwa hivyo au nafikiri mpaka hapo itakuwa limeisha. Baada ya hapo uta save katika PNG kwa ajili ya kwenda kuliupload, labda sehemu tunataka kuweka katika, utaandika hapo web banner, utasave katika PNG. Ukishamaliza kusave hili hapa, uta open ni hili hapa, kwa ni rahisi kwenda kuliupload kama picha wewe tu. Asanteni sana kwa kufuatilia video zangu na kupata ujuzi zaidi. Usisahau kusubscribe. Asanteni.